Yesu asifiwe. Kwa jina Ndoto Mugure, zaidi ya yote nimeokoka na Kristo Mwokozi wa maisha yangu. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu ni elder katika kanisa letu hili la Kianglikana la ACK Canon Jeremiah Kiwinda Christ Church. Jumbe wetu wa leo utatoka katika kitabu cha manabii Isaya mlango wa 49 mlango wa kwanza hadi wa 7. Na tuombe kabla hatujasikiza neno. Baba yetu Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana kipindi hiki. Imekuwa jioni njema Bwana, umetufikisha katika huu Bwana. Jumbe huu unapofikia wana wako Bwana, tunaweka Bwana mkononi mwako. Endelea kuwa Bwana baraka na matamanio na matarajio kila mmoja endelee kutendeka Bwana. Tunaomba haya tukijua kwamba ujumbe utaendelea kuwa manufaa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Isaya mlango ule 49 mstari wa kwanza hadi wa 7 unasema hivi: Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Naye amenifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenistiri. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitakutukuza. Lakini nikasema, nitajitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Na sasa Bwana anasema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ni ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amenikuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila ya Yakobo na kuwarejea watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, amewaambia hivi, yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao, wafalme wataona, watasimama, wakuu wao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ama kichwa cha neno la hili leo nimepatia kwamba usibabaike, kwani Mungu yuko pamoja nawe. Katika kitabu cha Nabii Isaya ni kwamba katika maisha haya tunaishi wakati huu na kipindi hiki na vile tunavyoenda, ni kwamba maisha yameendelea kuwa magumu na hata wengi wameendelea kufadhaika na kuona mioyo yao ikiwa mizito. Lakini Mungu katika nabii wake Isaya ni kwamba kitabu hiki ni kwamba anatuelezea kwamba mstari wa kwanza kwamba tusikize enyi visiwa vya Israeli, na tutege masikio yetu, maana Mungu alitujua kwamba yeye alitujua kwamba sisi tu watumishi toka hata tukiwa katika tumbo za mama zetu. Aliweza kutuita kwa jina letu, maana yeye ni Mungu mweza, Mungu asiyeshindwa na chochote, na Mungu anayetutangulia kutujua na kutufahamu fahamu zetu kila tunachohitaji katika maisha yetu. Na mstari wa pili unasema kwamba naye atafanya kinywa changu kuwa upanga mkali. Mungu anatuelekeza kwamba hapa maneno utakayonena yatakuwa ya kutia watu moyo, na endelea yatakuwa ya kwamba ya kuweka watu katika kuwainua katika viwango vingine. Mungu ataweka ujasiri ndani yako, na kwamba Mungu hatakubali ama kuonyesha watu wengine kwamba na kufikia na kutatiza imani yako na kutatiza yale ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana katika upanga huo unawekwa ndani, kuwekwa ndani kwa ile podo, ni kwamba unapotembea naye mtu asipojua kiliko ndani ni kinaweza fanya uharibifu ambao ni mbaya sana. Ni kwamba atakuzuia hivyo, ni kwamba hata kitu kilichokuwa nje hakitaweza kukufikia ndani. Ndio maana Mungu hapa anasema kwamba atufanyie kivuli na mkono wake atatustiri sisi ambao ametuita tuwe watu wake na tuwe watumishi wake. Na ni kwamba akamwambia watu, wewe mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Mungu ataweza kukuinua, na kwamba katika wewe na katika maisha yako leo ambapo kwamba unababaika kwamba Mungu atakufanyia nini, ama hili halitakuwa vizuri, hili haliendi vizuri, lakini Mungu ataona kwamba yeye atakufanya mtumishi wake. Na kufanya mtumishi wake ni kwamba utainuliwa katika viwango vingine, na hata utatia moyo wengine na wengine kwamba wataona kwamba kweli wewe mtu wa Mungu. Na mstari anasema, lakini nikasema nitajitabisha bure, nitatumia nguvu zangu bure bila faida, lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Katika maisha haya ama katika unatenda, unapotenda mazuri usingoje kulipwa na mtu yoyote. Ni kwamba Mungu amesema kwamba malipo huyu hayako kwa wanadamu, malipo yako kwa Mungu mwenyewe. Maana Mungu yeye ndiye amekuita na atakuweza kuelekeza katika wale wengine. Unapoelekeza mambo mazuri katika wengine, ni kwamba wewe katika maisha yako ni kwamba malipo yako yako na Mungu mwenyewe. Usitarajie malipo kutoka kwa binadamu, lakini Mungu mwenyewe atakupatia malipo. Na mstari wa kwanza anasema, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakakusanyike mbele zake tena.
Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hapa atakuwa nguvu zako na atakuelekeza katika yale yote atakayotenda yapate kuyatenda na yapasayo kuyatenda katika wengine, majirani na kila kitu Bwana. Mdomo yako Bwana utakayo yale ambayo Mungu atakuwekea ndani mdomo wako, yale atakayo kinena ni kwamba yatakuwa na ujasiri ambao Mungu atakuwa amekupatia na Mungu atakuwezesha ili uweze kufikia wale wengine. Mstari wa 6 sema kwamba nami ninasema hivi, neno dogo sana wewe kuwa. Ni kwamba Mungu hapa kwamba kukufanya wewe mtu mkubwa kwa Mungu hilo si jambo kubwa. Ni kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile lipate kutendeka katika maisha yako. Mpendwa, usifadhaike ama usihofu kutatokea nini ama kutatendeka nini. Mungu anatuambia kwamba yeye atatuwezesha kutufikisha mahali tunataka, na tusiwe na hofu kwamba yeye anapotaka tumfanyie jambo, yeye mwenyewe atatupatia nguvu na ujasiri tuweze kufanya lile anataka katika maisha yako ya leo. Usihofu, usifadhaike ama usibabaike kuona kwamba Mungu amekuacha ama Mungu amefanya nini. Mungu yuko pamoja nawe na Mungu atakutendea na Mungu atakutetea katika familia yako, Mungu atakutetea katika biashara yako na kila jambo unalofanya katika maisha yako. Mungu anapokutangulia na Mungu anapokuita atakuwezesha kufanya yale yote yapasavyo mwanadamu kutenda, maanake yeye ndiye aliyekuita, si mwanadamu, lakini Mungu mwenyewe alikuita. Katika maisha yako ni kwamba usifadhaike ama usihofu, ni kwamba anajua kwamba Mungu ametuambia kwamba yuko pamoja na sisi na kila unapofanya Mungu atakutangulia. Na katika maisha yako Mungu akujalie na kuombea Bwana aendelee kutendea wema katika maisha yako na fadhili zake ziwe na wewe katika kizazi chako na kila mmoja. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunashukuru katika kipindi hiki sana, dakika hizi chache. Mpendwa wako alisikiza neno hili Bwana, endelea kumpatia maneno ya hekima na uwezo wako kutoka juu mbinguni Bwana. Mwelekeze na mwinue katika kiwango kingine Bwana, mzidishie zaidi na zaidi Bwana, katika familia, katika jamii, katika kazi na lolote lile atakalokitenda katika maisha yake Bwana. Kwa jamii yako Bwana hii ya watumishi wako Bwana, endelea kuilinda na kuizingira na damu yako Yesu Kristo Bwana. Tunaomba haya tukijua kwamba ujumbe huu utafikia na kusaidia wengi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana.